Bana, nikukumbushe tu usahau kusubscribe, kubonyeza batani nyekundu chini ya video yako, kisha turn on notification. Mara baada ya kusubscribe utafuata kengele na utabonyeza mara moja na utakuwa umetisha zaidi. Bana, klabu ya Simba Sport yenye makazi yake Msimbazi imefanikiwa kunasa saini ya Azizi Ki dakika za mwisho kabisa. Bana, tunafahamu kwamba Simba na Yanga wamekuwa na competition kubwa sana ya kutafuta saini ya mchezaji huyo ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Burkina Faso, lakini timu ya ASEC Mimosas ambayo pia ilishiriki mashindano ya kombe la shirikisho kwa msimu uliopita, na hata hivyo haikufanikiwa kwenda mbele kwa sababu Simba walifanya vizuri zaidi kwenye kundi lile. E bana, Azizi Ki tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa akitamani sana kucheza ligi ya Tanzania. Hata hivyo, mara baada ya mechi dhidi ya Simba hapa Dar es Salaam, Azizi Ki alizungumza na moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini kwetu, lakini hata hivyo aliweka wazi kuhusiana na msimu unaofuata basi atahamia katika ligi ya NBC Premier League. Bana, mara baada ya interview hiyo basi Simba pamoja na Dar es Salaam Young African walianza kufuatilia saini ya mchezaji huyo raia wa Burkina Faso, lakini hata hivyo Dar es Salaam Young African ilikuwa na nafasi kubwa sana ya kumpata mchezaji huyo, kwani kuna wachezaji wa Burkina Faso pale ambaye tunafahamu kuna mchezaji wa Burkina Faso pale Yacouba Songne ambaye pia ilisadikika kwamba alikuwa akisaidia Dar es Salaam Young African kupata saini ya mchezaji huyo wa taifa la Burkina Faso ambaye ni mchezaji mwenzake kwenye timu ya taifa. Bana, hata hivyo taarifa za awali ziliripoti kwamba Azizi Ki anahitaji kuja Dar es Salaam Young African kwa sababu ana kampani ya mchezaji mwenzake pale ambaye ni Yacouba Songne. Hata hivyo vyombo vingi vya habari viliripoti kuhusiana na ishu hiyo, lakini dakika za mwisho mwisho ni kwamba tumeshuhudia Dar es Salaam Young African kama vile walinasa saini ya mchezaji huyo, na tumeshuhudia picha nyingi sana zikimuonesha mchezaji huyo akiwa na Kamil ambaye pia ni mtendaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African, na hata hivyo ukawa na taarifa kwamba tayari ameshasajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young African. Lakini hata hivyo dakika za mwisho mwisho ni kwamba inasemekana kwamba Simba wamenasa saini ya mchezaji huyo.